Jen, tushapiga story nyingi sana nakumbuka way back, na sasa hivi you have a new track out.
Yeah, sure. Yeah, sure. Na nyimbo yangu mpya Zamakati.
Inaitwaje bro? Zamakati.
Yeah.
Kabla ya Zamakati, ngoma yetu ya kabla ya hapo. Vipi, imefanya fresh au
Ah, yani hii hapa ndo nyimbo yangu official.
official ndio hii hapa?
Yeah, hii ndo official, ndo kama ndo nyimbo yangu ya kwanza.
So zile zingine zote ambazo tumeshazitoa toto tunaziachana nazo.
Ah, ziko official kabisa.
Hazikuwa official. Kwa hiyo tunasema zimekufa tu.
Yeah, kabisa yani.
Okay, hii ni official track.
Yeah.
Na vipi, do you think ndio ile track ambayo inastahili kukutambulisha kwa wananchi au la?
Yeah, 100%.
Why?
Ah, kwa sababu nijaribu kuangalia ni kitu gani ambacho Watanzania sasa hivi wanakitaka. Niangalia Watanzania wengi wanapenda muziki mzuri sasa hivi, na hasa nyimbo yangu yenyewe inaitwa Zamakati, yani nikimaanisha kwamba kaa kimya. No, na wala sikupenda sana mimi niwe muongeaji sana, nilikuwa nikimaanisha kwamba kwanza nataka mimi nianze kukaa kimya mimi binafsi peke yangu. And then wale wananchi ambao wanasikiza nyimbo wao ndio waweze kufanya judgment ya mwisho, hapo mwisho wa siku wale ndio watajua wananisogeza sehemu fulani, lakini mimi naamini nimefanya kitu kizuri sana.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka nijue na kuhitaji. Ni video vixen, ni model, ni nini? I wanna know. Yes.
Yeah, mi nafanya both.
Unafanya vyote, si ndio?
Eh, ikija kwenye video vixen, I'm in. Ikija kwenye modeling, also I'm in.
Nimeona una advertise sana nguo za ndani kwenye Instagram yako, by the way.
Eh,
Technically right now I'm making you famous. Kwenye Instagram yako una advertise sana nguo zako, nguo za ndani.
thanks. Yeah.
Ni project ambayo unataka kuifanya au ni project ambayo unahisi itapokelewa vizuri sana na wananchi? Unajua wabongo wanapenda sana hivi vitu.
Okay, kwangu mimi napenda sana kumodel lingeries ambazo ni bra na pants.
Marongeries nini, yani unapenda sana hizo.
Yeah, napenda. So mi naanza na mimi kivyangu za kwangu peke yangu, ambayo nikianza kupost mtu akija akaziona anaweza akani inbox akaniambia niko na shop yangu, niko naomba uje tufanye kazi. Yeah.
Okay, mi nataka kujua comments zipi ambazo umeshazipokea kwa watu, sababu technically picha zako zinaonyesha half of your body.
Yeah.
Comments najua zipo zile mbaya na zipo zile yes tofauti na zile.
Yeah.
Comment ipi mbaya ambayo ushawahi kuipokea ikakuvunja moyo?
Sijapokea bado.
Hujapokea bado? So zote ni kali.
Bado. Mhm.
Na ipi ambayo ushawahi kuipokea comment kutoka kwa watu ukasema wow, huyu anawaza nini?
No, ni mtu tu alini DM after aliona my picture akani DM, oh, akawa nile, yani yeye intention yake ikawa ni kama anataka
Anataka nielezee, yani tell me, anataka nini? Unajua kufanya hivi sielewi. I don't know sign languages. Bado.
yani kani DM na ni msanii pia, sio kwamba eti ni raia, msanii.
Ni msanii mkubwa au mdogo?
Yeah.
Unajua kuna wasanii wakubwa na wadogo.
Ni wa zamani, sio ni mkubwa.
Ah, ni wa zamani. Kwa hiyo ni msanii wa Jukebox ambaye bado anahisi yuko ndani, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo akaku DM akawa anataka
Kani DM yeye lengo lake ilikuwa ni mapenzi tu.
kwichi kwichi.
So let's say mi ni mjanja and I thank God for that. So alivyoni DM nikaona ni fulani,
Ngoja kwanza. Huyu msanii ashawahi kuimba nyimbo gani? Hata ukifanya tu kwa melody. Tan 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 tan. Sisi tutajua tu.
ataniua.
Hawezi kuwa si soma save zile DM au jezi save.
We
Ah, jina lake herufi tu ya kwanza. Sisi tutamaliza. Wasanii wengi sana.
Anajijua, anajijua.
Eh? Sasa sisi hatujui. Sisi tunataka tuwe na mtihani.
Let's say kama design yako ya nywele.
Nishamjua bro. Nishamjua. Nishamjua. Nitakutajia wewe peke yako mwanangu, usijali. Nice. Oi, nizeni kama ni time ya kufungua safe langu ili niweze kudondoka pia na mchongo ambao uko mezani right now. Yani ziko safe tu. Very nice. Tuzungumzie swala la video ya bro. Si ndio?
Yeah.
Unaipa asilimia ngapi katika 10? Tuseme kwa 10 unaipa asilimia ngapi?
5.
5.
Yeah.
Tungekwambia wewe utokee mule ndani afu uvae zile nguo zako zile unazofanya nazo photoshoot zile, vipi fresh?
Mm. Yeah, ngoma iko vizuri na it's danceable.
Ingeweza kutokea?
Mhm.
Ungetucharge shilingi ngapi bro? Asikie naye hapa angejua kama amefeli wale watoto watoa wote. Ungetucharge shilingi ngapi?
500,000 kuendelea.
500,000. Vipi wewe ingeenda? Ingeenda tu.
Nzuri ingeenda.
Ingeenda 500,000 afu yani fresh. Umeona sasa deals zinavyokuja hizo hapo hizo. So mwanangu, una management ambayo inakusimamia au ni hustle zako tu mpaka hapo ulipofikia?
Hapana, haso zangu mwenyewe.
Hustle zako. Na vipi unahisi msanii kutoboa anahitaji management au hata yeye mwenyewe anaweza kutoboa?
Sasa kuna upande wa management, sio kwamba labda mtu ambaye anakusponsor kwa ajili ya hela. No, ila msanii kama msanii lazima uwe na management.
Okay.
So kunakuwa kuna mipango mingine ambayo labda huwezi kufikia, lakini inaweza kwa nini.
Safi.